Bana fresh fire moto mambo mokide danga che shega.
Usidharau bajaji.
Awali yote kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele.
Amina inshallah.
Ndugu yako nipo Balozi wa Grant, niko fire kweli kweli, na kama kawaida wewe unapendaga yale maneno yangu. Usizarau bajaji ndege kufikisha nyumbani.
Kabisa, hata utoke wapi ukifika airport unaishia pale pale.
Ndio maana yake.
Tuanze kutafuta bajaji nje.
Utakwenda sijui Madubai mawapi huko utatamba sana, lakini ukifika pale Mwalimu JK Nyerere pale, mwenyewe tunaangalia wapi, wapi.
Zizi Lete chuma.
Una ujanja, una ujanja.
Sawa. Bwana, hizi ni hamasa kuelekea kesho tarehe 27 dhidi ya FC Bravos. Mchezo wa kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho msimu huu ambao mnakwenda kuucheza. Mwelekeo upo?
Awali yote naendelea sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Bravo de Maquis, timu ya Angola sio timu ya kubeza, ni timu ambayo na Angola kimpira kwa jumla sio kwamba labda utawabeza kivile. Angola wako vizuri, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu, nachoomba tu wana Simba wenzangu tukate tiketi kwa wingi kwenda kuisupport timu yetu. Kikosi tunacho cha kusema kana kwamba kitupe matokeo, iwe Tanzania au nje ya Tanzania, Afrika popote kwa ujumla, hata kama nje ya Afrika. Gado la mwembamba David Fadlu, kikosi alichokuwa nacho unaona kabisa kina morali na kadi, yani kadi unavyokwenda unaona kabisa timu ina morali, wachezaji wanajituma, wanajipambanua, yani unaona kabisa ile confidence ya timu sasa hivi imekuwa tofauti na miaka mitatu miwili ya nyuma.
Pepo msauzi. Utaikuni.
Yani unaona ile kuna mambo fulani atokiangalia kama the ball Fernandes Mavambo aka Alpaguti, jinsi alivyo, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball food, ana ball brain, ana ball speed.
Utaikuni ule. BB zote
Yani BB ana BB mpaka kana kwamba yani yananichanganya mpaka mimi mzee wa mipasi bilioni. Kwa hiyo awali yote kote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana mwekezaji wetu tajiri kijana Mo Dewji Mo, ametutengenezea timu kana kwamba unaona kabisa wana Simba wote sasa hivi tuna enjoy, tuna fly na kazi na umri.
Sawa sawa. Kweli kazi na umri.
Hatuna wachezaji ambao umri labda ushafikia hatua ya kustaafu. Napongeza sana viongozi wangu hilo waliligundua.
Wachezaji wenu wengi wadogo wadogo.
Kwanza tulikuwa tuna wachezaji wenye umri wa kustaafu. Waliligundua viongozi wangu, wakalifanyia kazi, wakatutetea wachezaji ambao hata kana kwamba unaweza kusema labda waziri wa kazi, ajira na ulemavu na vijana anaweza kusema kweli umri wa kufanya kazi au umri wa kusoma shule. Umri 18, 15, 16, umri mdogo mdogo. Unajua mpira sasa hivi na umri na watu wanakukimbiza ile kisasa. Kwa hiyo kana kwamba mimi kwa kweli na nimefarijika, nimefurahi sana.
Nakuelewa.
Kadri dakika zinavyokwenda unaweza kusema yani timu bado ina hamu ya kucheza mpira. Nimefarijika, nimefurahi sana sana. Mwekezaji safari hii pochi ilikuwa mfuko wa shati.
Amewakosha. Sio huku mbali.
Alikuwa mfuko wa shati, mfuko wa shati.
Anatolea hapa.
Tangu nianze kufuatilia usajili za Mo. Mwaka huu Mo katutendea yake wana Simba. Hata ile slogan yangu sasa ndio imetendea yake ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Sawa. Leo watano na kiputa saa 10:10 hivi.
Akimataifa mimi niko na timu yote, hata ingekuwa Miembeni FC, Katapila FC, nachotaka tukuambia mtani.
Okay. Unaungana nao? Yanga FC.
Niko nao watani, isipokuwa wakae waelewe haya ni mashindano ya kimataifa na wao wanawakilisha nchi. Mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama kipenzi cha Watanzania, na ameweka magoli yake ile ya mama, anatoa hela za kutosheleza. Waeletee Tanzania, wasituletee Tanzania fezea, waeletee Tanzania mambo mazuri. Wasiende kulifezesha nchi yetu. Hilo ndo nachowaomba tu watani, wakajipange sasa, wasiende kwa kubahatisha. Elila sio timu ya kubeza, wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, nao waende watani wakajipambanue ile kisasa, wakawekee heshima nchi. Wakienda tofauti tofauti wataletea taifa aibu. Kwa naamini wakijipanga kisasa watapata matokeo. Kinchi niko nao, lakini kwa mfano ingekuwa kwenye ligi mtani atangecheza sijui na Miembe, mimi ningekuwa upande wa Miembe, lakini wale tuko wote natakia kila laheri kakangu.
Wao wanadai wao kwa ligi ya mabingwa, nyinyi mko shirikisho. Kwa wao wakubwa.
Ndio yote kimataifa. Yote kimataifa, aliyokula amekula. Tupo na ndio maana utakuta hata kafu bado tuko nao sana kafu, hatujawacha mbali sana kafu. Tuko nao na watani waliokuwa wote wanacheza klabu bingwa na wengine walikuwa wanacheza shirikisho. Tumebakia wawili sisi na watani wao wenzetu wote waliokuwepo raundi ya kwanza tu mang'anyu. Kwa hiyo nachoombea ndio hivyo, pamoja naongea ndio mdomo jinsi ulivyo. Na kama nawashukuru sana viongozi wangu Simba Sports vile vile kwa ujumla. Mechi ya kesho semaji ndio mgeni wa heshima. Yaani ule mgeni wa heshima ni semaji Ahmed Ally. Umetaka au hujataka, Kesho Tanzania, mgeni wa heshima ni mmoja tu, Ahmed Ally Nicolaizer. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana kwa Simba. Tunakwenda kumpa heshima Ahmed Ally akiwa kama ndo mgeni wa heshima. Uwe hata popote pale, kama utafuatilia mechi ya Simba kesho unajua kabisa da, mechi hii mgeni wa heshima ni Ahmed Ally, kashaingia tayari kwenye rekodi. Kwa hilo nimefarijika sana kaka.
Hamna pasi ngapi kesho tumalize?
Kesho pasi za kutosheleza kwa sababu wale jamaa nao wanajua sana kupiga piga mipasi.
Kuna nyinyi inabidi muende nao sawa.
Twende naye kwa mipasi pasi kesho naona kwanza pasi milioni 985 900, naona kabisa mipasi milioni 900 900 na kadhaa huko ya kutosheleza na kama kawaida.
Wakina Deborah wakichafua sana.
Na kesho tunaenda kupiga pira sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam. Hata kama leo Dar es Salaam itakuwa imechafuka, kesho tunakwenda kuisafisha ile sawa sawa. Kwa hiyo sina wasiwasi na wote wale wote, na nataka Mwenyezi Mungu tu atujalie tupate matokeo Simba Sports ya Tanzaniano kakaangu.
Ya Tanzania. Mimi nashukuru sana pasi.
Pamoja pamoja kama hivyo tuzalo bajaji ndege tufikishe nyumbani na paka ajengewe ibanda.
Nakubali. Paka?
Paka ajengewe ibanda. So kuku ule mjenge banda.
Asante sana.
Shamba elewi.